Hii ni Amplifier ya Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, na page namba 2 leo inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu ofisa utamaduni manispaa ya Lindi Makalage Shekalage Mkindi miaka 50 kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa faini ya shilingi milioni 7 baada ya kupatikana na hatia ya wizi wa shilingi milioni 198 za marehemu mumewe aitwaye Suleiman Muhammad.
Hello.
Mshtakiwa anadaiwa kuchukua fedha hizo kwa nyakati tofauti kupitia ATM baada ya mume wake kufariki.
Okay.
Okay.
But okay, so the husband amefariki, yeye akawa anaenda anachukua hela.
Yeah.
Sasa jamani.
Ni baada ya mume wake kufariki. So pia mahakama hiyo imeamuru kuchukuliwa nyumba ya Mkinda iliyopo Msamvu mkoani Morogoro 88.7 Clouds FM na kuingizwa katika mirathi namba 23 ya mwaka 2022 iliyofunguliwa mahakamani katika mahakama ya mwanzo Sinza.
Yaani sijaelewa. Si mume wangu amefariki?
Yeah.
Si don't I deserve the money?
Sasa ngoja nimalizie hapa.
Ehe.
Hakimu wa kesi hiyo kwenye hela uko faster.
I'm confused.
Hakimu wa kesi hiyo, Hakimu Kabate, aliiambia mahakama kwamba ushahidi uliotolewa na mashahidi wanne wa upande wa mashtaka umeeleza jinsi ambavyo fedha ilikuwa ikitolewa benki na mshtakiwa baada ya kifo cha mume wake bila kufungua shauri la mirathi. Sasa tunaye Hamza Jabir, wakili, kujua je, mke anaweza kumuibia vipi mumewe wakati wameshafunga ndoa?
Alafu kitu kingine, hiyo mirathi ilikuwa imeshatoka au haijatoka? Yaani kwamba tayari amefariki, Hamna mali.
Yeah.
Kwani asipoandika mahali kuna haja ya mimi kupambania mirathi tena jamani? Si it's mine.
Ndo maana Hamza Jabir anaishi na sisi.
Hebu tumsikie kwa kweli.
Tuangalie kama anaweza kujibu maswali yako.
Kilichofanyika ni kwamba huyo mama alikuwa anafahamu kwamba mume wake amefariki dunia. At the same time yeye alikuwa anatumia ATM card kuweza kwenda sehemu mbalimbali na kuenda ku withdraw pesa, na hizo pesa ameweza kuzitumia maanake kujinufaisha yeye mwenyewe peke yake. Ukiangalia vile vile kulikuwa na wanawake wengine wawili, jumla ya wanawake kama kwenye record tunavyosema wanawake walikuwa watatu. Maana yake ni nini? Wale wengine nao ni beneficiary katika huyu mume wao ambaye amefariki dunia. Sasa yeye kwenda kujichukulia pesa kwenye ATM mbalimbali kufanya matumizi yake binafsi, maana yake amewadhulumu wale wajane wengine ambao mume wao amefariki dunia. Sasa kutokana na suala hilo ndio maana mahakama imeamua kumpiga fine iliyompiga. At the same time wameweza kumtaifishia nyumba yake ambayo iko Morogoro. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuna anticipate kwamba maybe hiyo nyumba ya Morogoro imejengwa kutumia hizi fedha ambazo zilikuwa zinachukuliwa kwenye ATM. Hayo ni ndio maamuzi, na mimi niseme tu kwamba inatokea hivyo baada ya kujiridhisha mheshimiwa akaona afanye hivyo alivyofanya, lakini vile vile tuseme tu kwamba sisi kama watu Avis Legal tunawaasa na kuwataarifu wa Tanzania kwamba ikitokea umefanikiwa na mume wako, umefanikiwa na mke wako, kwa muda ule utakiwi kufanya kitu chochote mpaka pale msimamizi wa mirathi ambapo atakuwa amechaguliwa. Kufanya vinginevyo maana yake ni kwamba umeenda kinyume na sheria, na sheria inaweza ikachukua mkondo wake kama ilivyo kumchukulia huyu mama katika hii issue ambayo tunaielezea leo. So hayo ndio yamejitokeza, na tuseme tu kwamba huo ndio utaratibu wa sheria kwamba huwezi kufaidika na makosa ambayo umeyafanya, lakini vile vile huwezi kuwafanya wenzio wasinufaike na mirathi ya mume wao kwa wewe kujinufaisha mwenyewe. Na maana yake alichokifanya ni kosa kisheria, na adhabu yake ndio kama hiyo ambayo amepewa baada ya mahakama kujiridhisha na kuona inafaa kupewa adhabu hiyo. Nafikiri ni hayo tu.
Mimi I am very confused na I wish tungekuwa tumekaa na Hamza hapa to make it clear jamani.
Yeah.
Huyu it means kwamba jamaa alikuwa ameoa kabisa wanawake watatu, si ndio?
Mm-hmm.
Sasa mimi ningetamani kujua mke ambaye ameiba alikuwa ni mke wa kwanza, na kwa nini hao wengine hawana ATM card?
Kwa nini tusimpigie Hamza Jabir sasa hivi?
Navyoona kwa kweli.
Yes, my brother Hamza Jabir, tunahitaji ufafanuzi kidogo.
Kwa kweli.
Frida ana maswali yake rundo hapa.
Mimi maswali yangu yanakaa hivi Hamza.
Sawa sawa.
Kwa mfano tayari mtu amefariki na hajaandika urithi, si ndio? Bado inahitajika mwanasheria wa mirathi?
Cha kuelewa tu ni kwamba kama amefariki, umesema hajaacha nini? Halo?
Hajaacha urithi.
Hajaacha urithi.
Ndio.
Unaposema kwamba hajaacha urithi, sijakuelewa vizuri, lakini cha kuelewa ni kwamba
Hajaandika, yani hajaandika kwamba mimi mali zangu ziende kwa fulani fulani.
okay, it's fine. Yes. Sasa akishafariki mtu yoyote yule ambaye ana familia lakini hajaacha urithi, hajaacha wasia, maana yake ni kwamba familia yenyewe inakaa baada ya msiba na kuweza kuona nini kifanyike. Maana yake ni kwamba mtakaa vikao vyenu vya familia, baadaye atachaguliwa mtu ambaye atawawakilisha watu wengine, na huyo mtu ndo anaitwa sasa msimamizi wa mirathi.
Okay.
Na huyo mtu hapatikani hivi hivi. Baada ya nyinyi kumteua, inatakiwa muende mahakamani akaombe yeye aweze kuthibitiwa, apate ithibati kwamba yeye ndio msimamizi wa mirathi halali katika familia hiyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika estate ambayo huyu mtu anayo, zile mali ambazo anazo huyu mtu ndo ataziendo, ama kuna madeni yoyote ya kulipa ambayo alikuwa anadaiwa marehemu, maana yake ni kwamba huyu mtu atalipa. Lakini kama kuna kuwa marehemu alikuwa anadai, maana yake mtu huyu ndio kazi yake kwenda kukusanya madeni yote. Kama alikuwa na account za benki, maana yake mtu huyu ndio anakuwa na power sasa ya kwenda kufuatilia kiasi cha pesa ambazo mtu huyu ameacha kwenye hizo bank account. At the same time, kama ana watoto na hizo mali zipo, yeye ndio anakuwa responsible kuweza kujua kwamba hizi mali aziendo vipi. Lakini msimamizi wa mirathi, kama msimamizi wa mirathi, lazima mfahamu na Watanzania waelewe ni kwamba muda wake ni miezi 6. Baada ya kumaliza hapo, anatakiwa aende akafile, wanaitwa inventory mahakamani, ya kusema kwamba amefanya 1 2 3 4 5. Na akipitisha kufanya hivyo wakati amepewa usimamizi wa mirathi, maana yake ni nini? Anatakiwa akaiombe mahakama imuongezee muda. Wale wasimamizi wa mirathi mnaowaona wanakaa milele, maanake wale wanaenda kinyume na sheria. Sheria inasema namna hivyo ambavyo nimeielezea. Naam, Frida.
Okay. Nimekupata hapo. Sasa kwa mfano huyu mama mpaka akaenda kutoa hela benki, means yeye alikuwa na vitu tayari alishavipewa, yeye alikuwa ana taarifa za benki kuna shingapi na nini. So mtu akifariki, msimamizi wa mirathi anakuwa na uwezo wa kwenda kufika labda benki kusema kwamba hapa kwenye hii benki account kuna shingapi. Ana haki hiyo.
Ukishachaguliwa wewe kama msimamizi wa mirathi na mahakama, maana yake unakuwa umepewa kibali. Na unapoenda benki yoyote, unaenda unaonyesha ile document ya mahakama ambayo imekuteua wewe kama msimamizi wa mirathi. Na ukishaionyesha benki, basi benki wanajiridhisha na wanakupa taarifa zote.
Okay. Aha.
Na ikitokea kama kuna transaction, yani kuna fedha zozote zilichukuliwa baada ya marehemu kufariki dunia, lakini msimamizi wa mirathi bado hajateuliwa, hapo sasa ndio kuna kuja na mjadala, nani ametoa fedha kipindi hiki? Kwa sababu unapoenda benki unaweza ukaenda kuomba bank statement, na ile bank statement itaonyesha kwamba kwa muda huu hela hizi zilitoka, huyu bwana alikuwa amefariki dunia, nani amezitoa hizi fedha? Sasa hapo uchunguzi wa kipolisi sasa utafuata kuweza kujua kama issue ambayo tunayo imeweza kutokea, kuweza kujua kwamba huyu mtu alikuwa anaenda kwenye ATM na anatoa fedha siku kadhaa wakaza na kufikia hizo milioni kadhaa ambazo amezitoa.
Lakini kama huyu mwanamke alikuwa anatoa pesa kabla marehemu hajafariki, kama yeye ndo alikuwa anatoa pesa?
Sasa kama marehemu alikuwa hajafariki, tunaangalia vitu vingi. Je, wakati marehemu hajafariki, huyu mtu alikuwa anatoa fedha, alipewa mamlaka na mwenye pesa? Kwa mfano wewe Millard leo una kadi yako ya bank.
Yeah.
Unaweza ukamruhusu mtu ingawa sio kisheria. Unaweza ukamwambia rafiki yako ukampa password ingawa hawaruhusu kumpa mtu mwingine password, akaenda kukutolea on your behalf. Wewe mwenyewe umemauthorize kufanya hivyo.
Yeah.
Lakini ikitokea kuna complaint yoyote, watu wa benki wanafahamu kwenye ATM machines kuna kamera, wataingia kwenye CCTV camera, wataangalia kwenye system zao, watagundua kwamba siku hii mtu fulani alikuja kuwithdraw fedha. Sasa mtaweza kuona je, huyu mtu ulimruhusu au ni mwizi? Pale itajulikana. Lakini hata kama alikuwa anatoa fedha kabla ya marehemu huyu mgonjwa, yani huyu marehemu hajafariki, maana yake ni nini?
Yeah.
Maana yake ni kwamba je, alipewa power na mwenyewe? Inawezekana mwenyewe alikuwa anaumwa, yuko kitandani critical, lakini wanahitaji fedha kwa ajili ya kumpeleka hospitali na hakuna mtu mwingine, yupo mke wake tu. Kama anajua password au akipewa password, basi mke wake anaruhusiwa kufanya hivyo, lakini matumizi ya fedha yao yale matumizi ya kifamilia na kuweza kumsaidia mgonjwa na sio vinginevyo. Ukichukua fedha za mume wako ambaye yuko mahututi, umeenda kwenye ATM umezituma, maana wewe ni mwizi kama wizi wengine, na baadaye itakapokuja kujulikana kama ulikuwa unafanya hivyo, maana wewe unahukumiwa kama mwizi au mwizi mwingine yote anayeiba kwenye ATM za watu.
Okay. Hii hukumu ilivyotoka, amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya milioni 7.
Kwa nini faini imekuwa ndogo sana? Yaani kwa nini haijatakiwa labda kurudisha pesa zote na vitu vingine kama hivyo kwenye hukumu?
Watu wa mahakama huwa inaangalia vitu vingi kabla haijatoa judgment.
Yeah.
Na niseme tu kwamba baada ya kujiridhisha, mahakama yenyewe ina maamuzi na imepewa mamlaka hayo kisheria. Maana yake nini? Inafanya assessment. Ingawa hizo fedha zimechukuliwa, ingawa hizo fedha zimetolewa, lakini utakumbuka vile vile wamesema kwamba wametaifisha nyumba ambayo iko Morogoro.
Yeah. Okay.
Maana yake ni kwamba mimi na wewe hatujui thamani ya hiyo nyumba. Inawezekana hiyo nyumba ina thamani zaidi ya hizo hela zilizochukuliwa kwenye ATM.
Okay.
Yes.
Okay, kwa hiyo ndio itaenda kufidia sasa zile pesa zile.
Ni compensation kwa sababu nilichosema ni kwamba huyu mtu ana wake watatu. Maana yake ni kwamba mke mmoja akiwa mjanja akaweza kuchukua mali za mume wao, maana yake ni kwamba anakuwa amewadhurumu wale wanawake wawili wengine. Sasa kwa sababu wote ni beneficiary wa yule marehemu ambayo ni mume wao, maana yake ni kwamba kwa kuwa huyu amechukua fedha, basi ile nyumba yake imeletwa hapa inakuwa sehemu ya mirathi. Na katika mgawanyo, kwa sababu walisha benefit na hivi vitu kabla ya hapo, maanake wataangalia sasa wale wagawanyaji kwamba wagawanye kinamna gani ili kuweza kufidia ile gap ambayo huyu mwenzao ameweza kulifanya.
So milioni 198 huyu mtu alizitoa ATM kwa mikupuo mingapi? Okay, kwa mfano mimi natumia NMB.
Yes.
Kwenye kadi kubwa ile wanatoa milioni 5. Yaani milioni 5 unaweza ukaitoa kwenye ATM kwa siku moja.
Pap, pap.
Ehe, na ukiwa na kadi nyingine ile ya Mastercard ya chini yake ni milioni 3 per day. Huyu mtu ametoa milioni 198. Inamaanisha kama angekuwa anatumia NMB, kama mume wake labda let's say kwa mfano alikuwa anatumia kadi kubwa ya NMB milioni 5, angekuwa ameenda ATM mara 39 kupata milioni 198.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa mwezi mzima. Na kama angekuwa anatumia ile kadi labda ya chini yake ya milioni 3 ambayo inatoa milioni 3 kwa siku, angekuwa ameenda ATM mara 66.
Angekuwa anatumia shilingi ngapi? Okay.